KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bana, mdau wa KASACO Media, wanakwambia siku zinabadilika hivyo yani, sema tu masaa ndo yabadiliki. Masaa ni yale yale. Kila siku kuna saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 12, au sio? Alafu kuna kitu kimoja wanakwambia hivi, huwa wanasema sijui usijisifu, subiri wakusifie ili ujue kuwa umefanya vizuri. Hapana, sasa hivi najisifia au tunajisifia bana. Ukifanya vizuri jisifie, usisubiri watu wakusifie. Jisifie kwanza wewe, then na wenyewe watakusifia. Sasa hivi KASACO tupo mbali sana aisee. Niongee na hili au nianzie na hili, nianzie hapa penyewe. KASACO sasa hivi tupo mbali sana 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 sana, maana ofisi zinazidi kutapakaa nchini kote, hadi Korea tunafika aisee, kudadeki. Hapo nakwambia Kigoma kuna ofisi, Dar es Salaam tayari zipo pale ofisi, na pia Dodoma ipo, mpaka China tunafika. Sasa hivi tunaandaa kwenda Korea, au sio? KASACO Media Korea. Sema tunatafuta jina la Kikorea ili watu wawe wanatuelewa. KASACO kwa Kikorea inaitwaje? Ka soon, hiyo inaitwa coming soon, inakuja nchini kote, duniani kote, lazima tufike, au sio? Ya, hapa nipo na wanakwambia Professor Makuga, tunakwenda kupiga mastori au kufundisha. Ni mojawapo pia mastori ambayo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na Love Clinic. Kwa wale ambao mnatufuatilia sana kwa kipindi hichi hapa cha Love Clinic, so bado tunaendelea. Na leo tumekuletea kitu kikali sana, amazing sana, utakwenda kukipata, utakisikiliza. I think utaenjoy mwenyewe na utapenda, utaburudika, utafurahika, utajifunza pia, maana ni vitu vizito sana ambavyo wewe huvifahamu na huvitambui. Hivyo unapaswa kuvitambua. Ni muda sasa wa wewe kuvifahamu na kuvitambua yale ambayo ulikuwa uyajui, kwa yule ambaye upo kwenye mahusiano, kwenye ndoa, yale ambayo ulikuwa uyafahamu, so unakwenda kuyafahamu sasa. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii pote pote. Hapa ni KASACO Media. Hivyo ni habari kupoa kabisa.
Sijambo. Yeah, nipo vizuri sana.
Sema it's long time I can see you.
Really, kweli kabisa.
Jamani, ulikuwa umejipoteza wapi bana?
Changamoto za maisha, mizunguko mbalimbali, mialiko mbalimbali, so inatufanya kuwa busy kidogo.
Mialiko. Papa mialiko mimi nimeshikilia papa mialiko hapo. Mialiko. Hebu tuambie kwanza hiyo mialiko hiyo imekaaje hiyo? Kuna sehemu ulikuwa umealikwa?
Hamna, ila unaweza ukajialika hata mwenyewe. Nilikuwa nimejialika, lakini pia majukumu mbalimbali kama nilivyosema.
Majukumu mbalimbali.
Upo na hili, upo na hili.
Sema we ni mtu wa mambo mengi.
Wakati mwingine tunavutwa, tunakokotwa huku na huku, yani kila kona unatakiwa. Kwa lazima uwepo kidogo busy kivile.
Huko wanakuhitaji, huku pia Black Beauty anakuhitaji kama hivi.
Hapo sasa.
Oh jamani, mambo mengine yako vipi lakini?
Aise, Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema na sisi tupo kabisa yani.
Wow. Mwezi huu hapa umeuonaje? Umeendaje endaje au umeanzaje kwa upande wako wewe?
Oktoba, mwezi mzuri sana. Nimeupenda kwa sababu hamna jua, hamna mvua.
Hamna mvua, I see.
So kuna hali fulani hivi unashindwa kuitathmini.
Amazing sana.
Aliye katika mazingira ya ujenzi anaogopa, ambaye hayupo kwenye mazingira ya ujenzi anasema yes, mazingira mazuri.
Yeah.
So amazing sana.
Yeah, sema hichi yani mwenyewe waga nakikubali sana, yani kimetulia, yani kinakufanya ufeel free, uwe na amani, yani ni happy tu muda wote.
Yeah, nimependa sana.
Yeah, of course. Yeah, na imani umekuja umejikoki sana, yani kuwafundisha wale wanandoa wenye mahusiano yao. I think umejikoki vya kutosha sana. Yani leo watakula mpaka wanashiba. Maana hichi na chenyewe ni chakula. Unajua kuna mafundisho ambayo mtu unaweza ukatoa kiasi kwamba ni mtu unakuwa unashindwa hata kula, unaona ngoja kwanza nisikilize hichi, maana naona kula itanipotezea time au itanifanya nipoteze baadhi ya vitu, you know? So nimkaribishe, mimi sina mengi sana ya kuongea, eti nianze kumaliza uondo sasa hivi bana, anazungumzia hili hili, mhusika mwenyewe yupo hapa, kwa ataanza mwenyewe slow by slow, slow by slow. So welcome, karibu katika ubora wako anasema.
Kwanza nishukuru. Yeah, nishukuru sana kwa sababu ya nafasi, lakini pia nizidi kuwapongeza sana Bwana KASACO, mnapiga kazi.
Sure. Ndio. Of course.
Katika pitapita kuna mtu ali comment kwenye mjadala tuliokuwa nao awali, akaniandikia pale mambo ya zamani, sijui aliweka miaka ya 90 hayo.
Ndio. Yeah.
Nikaja kukuta kwamba watu wanaenda na utandawazi, wanaenda na uwazi sana. So tusichoke.
Ndio. Yeah, tusichoke.
Ukiangalia utandawazi umetuletea mambo mengi sana mazuri kwa macho, lakini ni ya muda mfupi sana.
Yeah, of course.
Lakini tukirudi kwenye yale mazingira ya kizamani kidogo, hasa kwenye tabia na mazingira ya watu kuishi, mbali na maendeleo, Gari, ndege, sijui pikipiki, sijui nini.
Ndio.
Mbali na maendeleo kama hayo, ukienda kitabia utakuta mazingira ya zamani yalikuwa ni mazuri sana kama ukilinganisha na ya leo.
Yeah, of course ni kweli.
Ya, niliweka ahadi kwamba tutazungumza leo swala la mwanamke na mke.
Jamani.
Mwanamke ni nani? Na mke ni nani?
Umesikia jamani, mwanamke ni nani? Kumbe kuna utofauti hapo, mwanamke ni nani na mke ni nani?
Yeah.
Da.
Sio kila mwanamke anaweza kuwa mke. Lakini kila mke anaweza, lazima awe mwanamke.
Okay.
Si unanielewa?
Ah, nakupata hivi yani.
Sio kila mwanamke anaweza kuwa mke. Na sio kila lakini kila mke lazima awe ni mwanamke.
Anaweza kuwa mwanamke. Jamani. Ah. Hey. Tukae mkao wa kula jamani.
Okay, na maana gani? Mwanamke, nafikiri tukiuliza mwanamke ni nani, kila mtu anajibu. Ni binadamu yeyote ule mwenye jinsia ya kike.
Anajibu.
Huyu ndo anaitwa mwanamke.
Mwanamke.
Na majina yake yanabadilika kulingana na umri au na mazingira aliyopitia. Akiwa bado ni mtoto anaitwa mtoto wa kike. Inafika sehemu anaitwa msichana, binti,
Yeah. Yeah, of course.
mwali, wanaenda enda hivyo, ikifika sehemu anabadilika, anaitwa mama.
Mama. Jamani.
Lakini inafika sehemu anaitwa bibi.
Bibi.
Bado ni mwanamke.
Bado ni mwanamke.
Sio, unanielewa?
Yeah, nakupata hiyo.
Okay, lakini sasa mke ni tofauti kidogo na mwanamke. Kwa sababu mke ni mtu yeyote yule ambaye yupo kwenye uhusiano hasa wa ndoa, au yeyote yule ambaye yupo kwenye ndoa na anaijali au anaiishi kulingana na ndoa yake.
Okay.
Nikiwa na maana kwamba kikubwa mwanamke ni neno siri. Mwanamke huwaga ni msiri na muandamani wa mwenzi wake, mume.
Okay.
Msiri.
Msiri.
Mke ni siri.
Mke ni siri. Okay.
Nikiwa na maana gani? Unajua ukilazimisha kwamba mwanamke yote aitwe mke, utaenda kukuta kuna aina tatu za wake.
Ndio.
Kuna mke mke, mke mke wenu na mke mke wako. Ukiforce kwamba kila mwanamke awe mke, utaenda kuwa categorize kwenye makundi matatu: mke mke, mke mke wenu na mke mke wako.
Matatu.
Mke mke ni nani? Mke mke ndo yule mwanamke ambaye hata ukiwa umemuoa, sawa? Umemuoa, umemweka ndani.
Ndio.
Lakini wewe ukifika kama mume, hajali kukwambia karibu.
Jamani.
Anaandaa chakula mezani labda. Unafika hakukaribisha, yani unaanza kuuliza watoto, hivi nyie mama yenu hii mboga hapa ndo yangu au hii hapa ndo ya nani?
Noma sana.
Umeona?
Yeah.
Mtu hajui mume anaoga, hajui mume anafua, anavaa nguo zilizotakata.
Okay.
Kwa mwanaume anauliza mke wangu, hivi ile nguo ulifua, yani inafika sehemu ya hajui majukumu yake. Mke mke huyo.
Mke mke huyo. Ah.
Umeshaona?
Nimeona hiyo.
Na huyo mume akinunua kitu ni chenu wote,
Ni chenu wote.
lakini yeye akinunua ni chake.
Ah, hiyo sijui huwa inakaaje hiyo.
Huyo ni mke mke huyo.
Mke mke huyo.
Huyo sio mke mke wako, hapana. Huyo ni mke mke. Baba ukifilisika, yeye akawa na kipato, akinunua kitu anaambia watoto, msiniharibie baiskeli yangu, baba msubiri baba yenu anunue yako yake ndo mtachezea. Mke mke huyo.
Ah. Mke mke. Ah, mke mke ana mambo.
Mwanamke ambaye ni mke wako ni yule ambaye umefilisika, afu yeye ana kipato, anakuita mume wangu, watoto wamekosa viatu, tunafanyaje? Ah, mimi sina hela. Ah, mimi nilipata mshahara pana laki pale, naomba tungechukua shilingi 50,000 tu anunulie angalau viatu na daftari. Afu anaita, nyie we John, baba yako anakuita mchukue hela za daftari. Yeye anawakilisha kwa mume, baba atoe. Mke mke wako huyo. Lakini mke mke anafanyaje? Asema, si umeharibu hivyo, sio baba yako anakulea kitu gani hapa? Utakoma hivyo hivyo, utatembea peku. Mke mke huyo sio msiri, yani anatoa udhaifu wa mwanaume au wa mume ndani, anautangaza bayana.
Ndio.
Sasa nimekwambia mwanamke ni, mke ni siri.
Okay.
Pana mke mke wako ndio yule ambaye anajua kuishi na wewe kwa shida yoyote ile, hawezi kutoa udhaifu wako wala kuutangaza.
Ndio.
Inafika sehemu umefilisika au umefukuzwa kazi au umepoteza ajira, Lakini yeye akaziba yale mapengo na mtu yeyote asijue kama ndiye kaziba.
Mm. Yeah, of course.
Huyo ni mke wako ambaye akifika tu mume lazima amchangamkie, haijalishi ni mwanaume maskini au vipi.
Mm.
Ameenda amezunguka huko, mwanaume hajaleta kitu. Pole mume wangu, jamani, umechoka, ungeoga kwanza.
Unamchangamkia. Yeah. Mm.
Kuna msosi nimeandaa hapa, ungetumia, au utaoga kwanza au utakula kwanza, ndo vitu kama hivyo.
Yeah.
Huyo ni mke wako.
Jamani. Mm. Mm.
Sasa kuna mke wenu au mke wetu, ni yule babu umeaga unaenda Singida, na yeye anatoka kipi, umetoka naye anatoka anaenda Arusha.
Mm. Mm.
Ndo yule kama noma iwe noma, ukimwaga mboga na mwaga ugali,
Noma. Ah. Mm. Sasa hao watoto wanaishije? Mama anatoka, baba anatoka, jamani.
inakuwa ni family disaster hiyo.
Ah.
Yani unajikuta sasa familia ya vurugu muda wote.
Mm.
Yani hata wale watoto unawaambukiza madhaifu.
Ni inafika tu na watoto wenyewe wanatoka, wanaenda kivyao.
Lazima watoke kwa sababu baba umetoka, si umejifanya kutoka kwa mimi sina mwili.
Da. Mm.
Sasa subira mimi nikuonyeshe nilivyoumbwa mimi.
Mm. Jamani. He.
Huyo ni mke wenu ambaye mtu yeyote anaweza akamtumia hata akiwa ndani ya ndoa.
Ah. Mm.
Sasa ndio maana nikasema kwamba kuna mwanamke na kuna mke.
Okay.
Sasa ndo ni swala la kujiuliza, wewe upo kwenye kitengo gani ukiwa kwenye ndoa? Umeolewa kama mwanamke, umeolewa unaitwa jina lingine tofauti na mwanamke, unaitwa mke wa fulani.
Mm. Yeah.
Upo kwenye kategori gani hapo?
Mm. Kwa hayo mambo matatu.
Je, wewe ni mke mke wetu au mke wako, mume wako peke yako?
Mhm. Au mke wa mm. Ni wewe sasa. Jamani.
Na nikasema kwamba mwanamke akiitwa mke anaitwa msiri pia.
Msiri.
Tukienda mbali na hizo tabia, kuna mionekano pia ambao ukimwangalia hivyo unajua huyu ni mke, huyu sio mke.
Ndio. Mm.
Na ndio maana ukiangalia nyuma kabisa kuna hata mvalio, kuna staili moja walikuwa wakivaa aina ya vitenge.
Ndio.
Ukifunga kitenge hapa unatangaza kwamba mimi hapa bado natafuta, sina. Kuna mwingine akifunga kitenge huku walikuwa na maana zao.
Ah.
Hata mivalio zipo style.
Kumbe kuna staili nyingi jamani. Kwa ukifungia hapa.
Unafunga kitenge hapo unakuja ukichomekeaga hapa.
Ah.
Kwambia njoo tu, mlango upo wazi.
Jamani, ah, kumbe kuna mambo.
Sasa kuna mvalio, yani hata ukimwangalia mtu unasema eti yes, huyu yamkini ni mwanamke lakini mke wa mtu.
Mm. Mm. Jamani.
Lakini kuna mwingine ukimwangalia unasema eti hapa hamna mtu hapa.
Mm. Ni mke mke.
Huyu mke mke. Na ndio maana unafika sehemu hata mwanaume ambaye labda hajakidhi vigezo vya kukaa na wewe anasema mimi naenda kutuma karata yangu nikatesti mtambo pale, kwa sababu amekaa kama mke wetu huyu.
Mm. Jamani. Mm. Mm. Eh, ile unaenda kumbe. Mm.
Sasa unakuta mazingira ya leo tunashindwa kutofautisha sana, hasa kwenye generation ambayo tunayo sisi.
Mm. Yeah.
Ukiangalia generation yetu,
Mm.
waliooa au walioolewa, ukienda kwenye sekta ya mavazi huwezi kutofautisha mke ni nani na mume ni nani.
Yeah. Na mume ni nani? Jamani.
Maana unakuta sehemu mwanamke amevalia sijui sketi, ameibanisha hiyo kama ambaye bado anatafuta mchumba nje.
Na huku ni mke wa mtu.
Huko ni mke wa mtu.
Hey, noma.
Anavaa sijui blouse au sijui t-shirt ambao labda matiti hadi kuna mishono fulani wanaitengeneza ambao wanaita sina upele.
Mm. Sina upele jamani.
Anatangaza kwamba mimi sina upele. Sasa ajue nani aliyakuwa tayari wewe una mtu ambaye anajua kwamba wewe hauna upele.
Noma. Hauna upele jamani.
So kuna mifumo ambayo kiukweli imeletwa na kuweza kupumbaza akili za watu wengi wakizani kwamba ni maendeleo, lakini pia kwenye maadili hayafai kabisa.
Mm. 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 Ni uharibifu, yanakuja kuharibu yani.
Kwa sababu utamkuta mke wa mtu amekaa, ukimweka mke wa mtu hapa na ukamchukua mtu ambaye labda hajaolewa ukaweka pamoja, afu aambiwe mtu pita utuchagulie aliolewa kati ya hao wawili, uweze kuchagua.
Mm. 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 Huwezi kuchagua, utasema wote hawa hawajaolewa.
Hapo hajaongea wala hajasema chochote, amesimama tu, wao wamesimama tu hivi, afu apite mtu, chagua aliyeolewa kati ya hawa, unashindwa kuchagua.
Mm. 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 Unabaki kuwaangalia.
Itafika sehemu unasema hakuna aliyeolewa.
Da.
Ukiwaangalia tu appearance yao utasema hamna aliyeolewa. So hata appearance ya mke inatakiwa kuonekana kwamba huyu lazima awe ni mke wa mtu, hasa ukilinganisha na tamaduni na mila tofauti tofauti.
Mm. Yeah, of course. Mm. Mm.
Sisi kama Waafrika tamaduni zetu zinatofautiana na za kizungu.
Mm. Sana tu yani.
Sasa tukiziacha tamaduni zetu tunasema kwamba huo ni ushamba, mimi naishi kizungu bwana. Sasa wewe sio mzungu.
Noma sana.
Sasa ikifika sehemu unaishi kizungu alafu bado unaishi kwenye mazingira ya Kiafrika ambako wanazingatia tamaduni zao, hapo ndo mnakokotana.
Mm.
Unashindwa kueleweka sasa huyu ni muhuni au sio muhuni.
Yeah.
Kwa sababu hata mavazi yanatambulisha mtu.
Mm.
So tuna wengine wanafichamia kwa kwenye mavazi. Hata jambazi anavaa suti.
Mm. Yeah, of course ni kweli.
Umeshaona?
Yeah, ipo hivyo.
Ko nikitaka kumaanisha kwamba mke anatakiwa awe ni msiri kwanza wa maneno na hata wa mienendo yake. Uweze kuweka bayana mambo ambayo tayari mume wako anajua ni siri. Tatizo la dunia leo, mambo yaliyo tunayofanya siri tunaweka bayana.
Okay.
Yale ambayo tunatakiwa tuyaseme tunayaficha. Sijui tunaogopa nini? Ni mfumo umebadilika.
Kwa kweli na umebadilika kwa kasi sana.
Nikifika sehemu namuona Black Beauty amevaa vibaya, naogopa kumwambia.
Mm. Yeah, ushaona eh? Unaona mtu namwambieje?
Yaani kila ambacho natakiwa nimwambie mimi nashindwa, yani bayana naificha.
Mm.
Lakini sasa ile siri ndo yeye anaitoa.
Mm.
Sasa ili uwe mke lazima uwe msiri.
Msere.
Kwanza uwe msiri wa mwili wako binafsi, lakini pia uwe msiri wa mtu unayeandamana naye ndani ya nyumba.
Okay.
Hilo linasaidia. Badala ya hivyo utaitwa mke mke au mke mke wetu.
Mke mke mke. Ah, yani inabidi wakuelewe kabisa.
Sio wanaelewaje hapo? Sijui mtazamaji anaelewa vizuri. Mke, mke wako, mke, mke mke na mke mke wetu.
Jamani. Hey.
Sasa huyo mkeo au wewe mama wewe, naomba unijibu, wewe ni mke mke?
Mm.
Wewe ni mke mke wetu?
Au mke wao.
Sisi huyo mumeo huyo anakuchukuliaje kwamba wewe ni mke mke wetu?
Jamani. Mm.
Au anakuona wewe ni mke mke tu ili mradi tu upo hapo?
Upo hapo ushakuwa ndani ya ni mke tu huyo yupo tayari.
Hapo ndipo watu wanasahau majukumu yao.
Noma sana.
Majukumu yao yani, na ndio maana ukiangalia mara nyingi sana na base sana kwenye mipaka.
Mm.
Yani ukiangalia somo la awali tulisema kwamba mipaka.
Mipaka.
Ukitambua kwamba mimi tayari ni mke, lazima ujue mimi natakiwa nibaki kwenye sekta ya mke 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 wangu.
Mm. Yeah.
Sawa eh?
Mm.
Lakini ukishindwa kuelewa mipaka yako utaenda kuwa mke mke wetu.
Mm.
Na sasa hivi utandawazi umekuja na kasi zaidi. Wasema hivi, wakiwakomoa walete huku tuwafundishe sisi.
Mm.
Na uzuri wa bahati kuna watu wanasema kwamba wewe ukishindwa na mume wako sisi majirani tunamsubiri hapa. Ukishindwa na mkeo sisi majirani tunamsubiri hapa.
Mm. Noma sana. Ah.
Sasa unakuta mke anamwambia mume wake, kwani shingapi? Sio shida zangu.
Ah. Noma sana yani.
Kwani hauna mikono?
Mm.
Huna miguu? Sasa kama huyo ndo mke anamwambia mume wake kwamba kwani unashindwa vipi wewe kufanya haya?
Noma.
Huyo ni mke mke.
Keme. Da. Lakini unajua kuna kitu ambacho huwa najiuliza sana. Yaani hadi wawafikie huko kuwa wanajibu hivyo. Yaani sijui shida inakuwa ni nini. Yaani hapo yani uoga sielewi. Yaani shida inakuwa ni nini haswa? Pengine kwenye mahusiano walikuwa wapo vizuri tu. Wanaongea vizuri, kubebishana, baby sijui vitu gani, lakini wakiingia kwenye ndoa mambo yanaanza kubadilika. Shida inakuwa ni kwa mwanamke au inakuwa ni kwa mwanaume ndo anamfanya mwanamke kubadilika?
Wote wanahusika.
Mm.
Wote wanahusika, lakini pia matumizi mabovu ya teknolojia. Maana ukiangalia asilimia kubwa tunatumia kifaa hiki.
Ndio. Jamani.
Sawa?
Simu ya iPhone.
Sasa kifaa hiki ukikitumia vibaya lazima kikupeleke vibaya.
Mm. Okay.
Sawa eh? Sasa huku kuna mashilawadu ukikutana nao humu kwenye simu, mtandaoni, wanakuambia jinsi gani mtu unaishi kama singomaza.
Mm.
Mfano, kuna watu wamepewa hadi majina na wameyakubali.
Yeah.
Mimi ni singomaza.
Single mother.
Yaani mtu karizika kwamba mimi nipo singomaza.
Eh, single mother na anaipenda.
What did that mean?
Jamani. Ah.
Anaipenda, yani na amerelax.
Mm.
Sasa mimi bwana kuishi chini ya mikono ya mwanaume au mimi kukaa naongozwa, bora nibaki singomaza.
Mm-mm. Jamani.
Sawa, mwisho wa siku inakuwaje?
Mm.
Na hapo ndipo tutaenda sasa, tukizama mbali tutaenda kukuta wasagaji.
Wasagaji.
Alafu tukienda mbali zaidi tutaenda kukuta mashoga.
Mm. Jamani, jamani.
Lakini Ni kwa sababu ya nini? Ukiangalia kule mwanzo tulivyosema ile mada yetu ya awali, tulisema kwamba watu wanashindwa kuelewa mipaka yao, lakini pia watu wanashindwa kutumia muda. Na kupenda wewe Black Beauty upo nyumbani kwenu, bado ni malaika kwangu.
Ndio.
Lakini sijakupa muda wala wewe hujanipa muda wa kunifahamu vizuri zaidi. After 2 weeks tumeoana. Sasa tabia zako wewe ulikuwa umezificha, lakini tabia ni kama ngozi.
Yeah.
Itafika sehemu tu itarudi, itakaa kwenye uhalisia wake. Sawa? Alafu mwanaume au mwanamke anaanza kujuta, kumbe yani ningejua singekuja hapa.
Ningejua jamani,
Sasa anaanza kuishi kama noma iwe noma, anageuka kuwa ni mke mke huyo.
iwe noma yani. Kila utakachofanya ni kibaya, atakujibu hivyo.
Sawa? Mume mume huyo hajui mke anafanyaje, anaishije. Na hii ninaposema mke mke sio tu kwa mwanamke peke yake, hata kwa mwanaume.
Mme.
Huyo ni mume mume huyo.
Jamani.
Mume mume wetu. Mara nyingi sana wanaume na pia wanajaminisha kwamba sisi ndo tuna haki, mwanaume una haki.
Yeah, of course. Afu hiyo ipo sijui inakaaje. Nakwambia mwanamke wewe unatakiwa uwe na mwanaume mmoja. Hiyo ni kweli kwa mwanamke.
Umeshaona?
Sasa wanaume wenyewe wanakuambia sisi yani tuna haki, yani hiyo tumeruhusiwa kabisa, hata wanawake watatu, wanne, watano.
Na hili ni somo tutakuja kulipanua siku moja.
Ushaona eh?
Kwa hapa pia kwenye hiyo sekta tutakuja kukuta kwamba tukilinganisha na utandawazi tunaoenda nao, hiyo sekta tutakuja kuua kabisa kizazi kijacho.
Yani
Kizazi cha kesho tutakuja kukiharibu kabisa. Kwa sababu tunaposema kwamba mimi ni mume, nina haki zote za kufanya haya, haya haki za mke pia. Kama unajua haki yako, lakini pia unatakiwa ujue na majukumu na mapashwa yako.
Yeah, of course.
Usidai tu haki. Haki yako ni ipi? Haya ni hii hapa. Haya mapashwa yako ni yapi? Unakuta mtu hajui mapashwa yake, anajua tu haki yake.
Hajui haki yake tu basi.
Na hiyo pia ni shida. Sasa ikifika sehemu kwamba watu wengi wanafika kwenye maswali hayo, kama hivyo ulivyouliza hapo, ni kwamba utandawazi unasumbua. Teknolojia pia inasumbua, lakini pia ni akili binafsi ya mtu. Ndio maana nikasema wote wanahusika.
Wote wanahusika wote.
Kwa sababu kama wewe umeona mtu anatembea uchi mtandaoni, akili zako si zipo, sio kwamba umelewa, lakini nafika sehemu na wewe unatoka uchi.
Zipo za kutosha. Huyu kavaa hivi, ngoja na mimi nivae hivi.
Huyu kavaa hivi, ngoja mimi nivae, ukihisi kwamba ndo star, lakini yule hujui kama labda yupo kwenye kazi zake, hujui.
Yeah. Yeah. Na kuna yale mafundisho pia na yenyewe sometimes yanaharibu. Unakuta mtandaoni sasa hivi wapo wengi sana wanawake nini, utakuta mama watu wazima kweli au mabinti. Kama ulivyosema mambo ya mtandaoni vitu kama hivyo. Ndio hivyo unaangalia mtandaoni mtu unakuta anakufundisha bana, sasa hivi mwanamke sio kumkalia kimya. Akikufanyia hivi na wewe mfanyie hivi, vitu kama hivyo, kuona unakuwa unajifunza humo humo.
Umeona eh?
Kumbe kwa akifanya hivi.
Unajifunza hata kauli, hata mtazamo.
Yeah.
Kuna dada mmoja ni kwenye mtaa wetu, amesha, yani ukimwangalia tu hata kama hajaongea amekaka. Yaani muda wote yeye anafanyaga tu. Sasa umeshamuona huyo mtu eh? Muda wote yeye anafanyaga tu kama fulani hivi, alafu ameharibu hadi umbo la uso wake.
Kujiona sijui na yani jamani. Uso ina maana umekuwa
Umekaa upande, yani amekaa mkao tu wa kufanya hivyo. Yani akiwa ni anampokea mtoto, ikiwa anaongea na mtu mzima, yani ukimwangalia tu unasema huyu ni dharau, kumbe imekuwa ni kawaida yake kuiga.
Ni hivyo tu yani. Kuiga jamani.
Na mbaya zaidi, kuna elimu ambayo ina kasi sana inaitwa BFF, ikiwa inaitwa Best Friend Forever, ambayo wewe kama wewe, mimi ndo nina mke wangu mimi, wewe ndo rafiki yake.
Yeah, BFF. Yeah, of course. Ndio.
Mimi hata nikija kukaa na wewe, mimi mke wangu haumii, ni rafiki, mwenyewe ndo ma friends. Yeye akiwa anaumwa, nikija kutosheleza haja zangu kwako, yeye anaona kama wewe rafiki umemsaidia.
Jamani.
Umeona?
Hii noma hii.
Ipo. Hiyo ipo. Na tukienda mbali sana, mimi nikiwa nina udhaifu fulani, wewe unatakiwa ukamsage mke wangu. Umsage tu, mambo mengine tupo live, hatuwezi kuyasema maana tunatazamwa na rika zote.
Yeah. Ndio.
Lakini unaenda wewe kufanya mambo ya ajabu, kuchukua nafasi yangu mimi kumtosheleza yule, hasa mahitaji ya ndani ya mwili. So inafika sehemu tunaenda kupindua tamaduni. Yaani kile kizuri tunakiweka kwamba ndo kimezeeka, alafu kile kipya tunakichukua kizuri alafu kinakuja kutuharibia.
Yeah. Ndoto yani noma sana ise. Da.
Ko nitaka kusema kwa ufupi kwamba kila mmoja atambue nafasi yake. Kama ni mume, kaa kama mume ndani ya nyumba.
Yeah.
Tambua mipaka yako ni ipi, lakini pia tambua haki yako bila kusahau kutambua majukumu yako. Mapashwa yako ni yapi. Lakini pia mke, Hasa wewe ndo mtu unitazama kwa jicho la tatu sana. Kwa sababu mwanamke ukiharibika kwenye mtaa, yani jamii nzima imeharibika.
Yani.
Ndivyo tulivyoaminishwa. Kwa sababu mtu anayekaa na watoto muda mwingi ni mwanamke.
Yeah. Ni mwanamke ndio.
Sasa kama wewe ukianza kufanya ubaya, itamkoma jamii nzima inaenda kuumia. Kwa sababu wataiga kwako, wewe ndo unaishi nao muda mwingi.
Yeah, hiyo ni kweli kabisa.
Sasa niombe tu kutambua mipaka. Angalia mipaka yako ni ipi, lakini pia tambua majukumu yako ni yapi, na haki yako pia usidai kwa kuharibu nani tamaduni.
Yeah, of course.
Kwamba mimi nadai haki yangu, mume wangu mimi alitoka. Sasa ili mimi tuonyeshane tuwe drone, lazima na mimi nitoke.
Na itoke.
Sasa angalia, kuna mtu anategemea kwamba apate malezi kutoka kwako. Unamwandaa na yeye kufanya nini?
Yaani kutoka naye atatoka.
Kutoka. Mwisho wa siku tutakuwa ni dunia ya kutoka toka.
Ya kutoka.
Huyu akitoka na huyu anatoka.
Na wewe anatoka, watoto na wenyewe hivyo hivyo wanatoka.
Heshima ya ndoa itapotea. Na ukiangalia yote haya ni vita vya kupiganisha ndoa.
Kweli. Sema hawaoni.
Hii yote ni vita, sio ndoa hii ya kwamba tu tuende kanisani tukafunge ndoa.
Jamani.
Ni ile ya watu kuishi kindoa, kwamba tunaishi, tuzae watoto, tuwalee, tuwakuze hadi tuzeeke, wao hadi kutusaidia baadaye. Ule mfumo tunaenda kuvunja kwa staili hii. Na ndio maana hadi leo tunaandika contract kwamba mkataba tunaishi kwenye muda gani mimi na wewe. Black Beauty nimekupenda eti na mimi nimekupenda. Haya basi miezi mingapi?
Yeah.
Tufanye kwanza miezi mitatu tuangaliane.
Okay.
Miezi 3 imeenea, basi bana mimi nimeamua kupata nitafute changamoto nyingine, naenda kwa John. Mimi Prof Makuga mimi niachana na wewe. Sasa umeshaona eh? Lini tutafunga ndoa, tutalea watoto?
Yeah.
Kwa hayo ndo mazingira.
Noma sana.
Kwa ndugu yangu mtazamaji, zingatia sana mipaka yako.
Yes.
Ndoa ni kifungo cha kudumu. Sio kama pombe unaweza kuonja kama imekoza. Ndoa ni moja kwa moja, sio kujaribu.
Yeah, of course.
Ndoa huwaga haijaribiwi. Na kikubwa ni bora unavunja uchumba kuliko kuvunja ndoa.
Haijaribiwi yani. Ndoa ni kitu kingine kabisa.
Ndoa ni kitu kingine kabisa. Na ndio maana ukioa au ukiolewa, ukiachika, hata ulifanya siku moja wanahesabu aliwahi kushindwa na ndoa yake ya kwanza, hata kama alikuharibia mume au mke, wanahesabu alishindwa na mwanamke wake wa kwanza, alishindwa naye.
Yeah. Yani wewe inahesabika ya kwanza.
Hata ukitaka kuchumbia mwanamke mwingine anasema ashagaoa mke wake akaenda kwao.
Yeah. Na sio kila mtu atakuongelea mazuri.
Una na sio kila mtu ataka kuongelea mazuri.
Mwingine atakuchafulia kabisa.
Asete basi anaweza kushinda mwanamke huyu. Wako hivyo, alishinda na mwanamke wa kwanza huyu.
Hivyo yani, ushaona.
Mwisho wa siku CV inaharibika.
Inaharibika.
So ni jambo la heri sana kuweza kutambua mipaka.
Yeah, of course sana.
Nafikiri baada ya kusema hayo nishukuru sana, lakini niombe maswali.
Of course.
Watu hawaulizi maswali. Badala yake watu wanaumizwa na haya.
Jamani.
Yaani inafika sehemu inakuwa ni ukweli mchungu. Watu wanaumizwa.
Lakini ukweli unasaidia, ukweli unauma, yani wanasema hivyo. Lakini pia ndo kujifunza huko.
Ifike sehemu mimi naingia sana mtandaoni, nafuatilia hizi ajenda zetu tunazozungumzia.
Ndio.
Sioni maswali, inabidi kwamba uulize hata swali ile ambacho unaona labda hakiko vizuri. Unatoa changamoto unakutana nayo hasa kwenye yale tunayozungumzia.
Yeah, of course.
Ikifika sehemu uliza pia, au kama pia una mchango wa hiki tunachokiongelea, ongea ili angalau tunatengeneza.
Unaweza ukachangia, ongea.
Hii ni clinic.
Yeah, of course.
Nafikiri baada ya kusema au niseme wagadu wagadabao fakir. Langu jina Professor Makuga.
Jamani. Pia na mimi nimalizie tu, kauli yangu ni moja tu, tusisubiri kusifiwa jamani, tunajisifu wenyewe. KASACO ni moja tu dunia nzima. Tunatapakaa hivyo, yani tunatembea kama nyoka vile. Mdogo mdogo, tukienda kasi tunaenda kasi. Kama nilivyowaambia jamani, China tunafika, Korea pia tunafika. Ofisi zetu zinatembea hivyo hivyo. Kama nilivyowaambia pia moja ipo Kigoma, pia nyingine ipo Dar es Salaam, kwa tunaendelea kukata. Tunakatiza. Hii hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Love Clinic jamani, tusisahau kuifuatilia, tuifuatilie maana kuna mambo mazuri sana matamu. Bado nipo naye Profesa Makuga, kuna mengi na mengi na mengi zaidi utakwenda kuwafundisha, atakwenda kuwafundisha, yatafundisha, yanaelimisha pia kwa wale wanandoa, wenye wachumba zao, vyote. So ni wewe tu, mimi nataka comment yenu hapo chini, mwe mna comment jamani.
Yes.
Waswali anauliza, ambaye ana dukuduku, ana maoni yote, si tunaruhusu, ni wewe tu kwa uelewa wako mwenyewe, kwa vile ulivyoelewa. Bwana, mimi nimeelewa hichi, kwa nini nakuwa hivi, natakiwa kufanyeje hivi ili niwe na sawa na mume wangu, vitu kama hivyo tunavihitaji, ili mradi tuweze kusaidia. Ya, unajua ipo hivyo, tuweze kusaidia, tuweze kuboresha kila kitu. Amani ipo ya kutawala sana, nawapenda sana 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 sana. Ya, hii hapa ni KASACO Media.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.